Jamani, ndugu zangu, nimewaita ili mje muangalie hali ya baba yetu. Yaani sisi baba yetu kama jinsi mnavyomuona hali yake sio nzuri. Kwa hiyo hapa nategemea mawazo yenu, ushauri wenu kuhusu hili tatizo, sababu tumeshatumia pesa. Unaona huyu alikuwa na mtaji wake wa kutembeza nanasi, amemaliza. Mimi mwenyewe kama jinsi mnavyojua shughuli zangu mimi za kuhangaika hangaika nipate kakazi huko ndio nikafanya. Sasa hivi sitoki tena, nabaki nakaa na mgonjwa. Kwa pesa hapa nifanyaje? Imekwisha. Kwa hali halisi ndio hiyo.
Sasa ina maana hii hali bado naendelea nayo, na mpaka sasa hivi hela kama unavyosema hivyo zimeshaisha. Kwa hiyo tutachukua maamuzi gani tuweze kumsaidia ili aweze kupona kabisa?
Yaani kiufupi tunahitaji msaada wenu. Hapa hatuna chochote, yaani tumeishiwa. Hata hela ya kula sasa hivi hamna.
Sasa kwani mzee hana yani aseti au mali zozote ambazo tunaweza tukaenda tukauza tukaweza kumsaidia ili aweze kupata tiba sahihi ili aweze kupona? Maana kwa hali kama hii usitegemee kama mzee kama mna raha yoyote ya kumuuguza mgonjwa wa design, kwa sababu haongei kama hivi alivyo anavyoonekana. Yaani amezidiwa kabisa. Yaani hata sasa tunafanyeje?
Eh bwana, sasa ni kweli kwamba huyu mgonjwa anaumwa na nyinyi tuliwaachia mtibie huyu mgonjwa, lakini tunajua hali zetu zilivyo, wote tumetumia hela zetu wote, hatuna hata mia. Je, huu bwana tunamsaidiaje? Hana hata akiba yoyote ili tuweze kumsaidia huyu ndugu yetu. Eti mwanangu,
Hivi niulize swali. Huyu anakunywa ugali?
Kunywa ugali? Mgonjwa anakunywa jamani. Ah, ndio wachawi wenyewe.
Hivi mbona mnaleta masiala nyie kwenye mambo masuala serious?
Sasa tunauliza jamani, kama anapata kunywa ugali, anakula uji.
Wewe unatuletea utoto hapo.
Sisi tupo serious, mgonjwa anaumwa ujue.
Pumbavu wewe.
Wewe ongea jambo la msingi.
Yaani kuweni serious.
Basi mnashauri kitu.
Eh.
Wewe huyu atasumbua. Tukamzikeni.
Yaani
Pesa
Wachawi wengine ndio hao.
hili na akili hili.
Yaani ndio maana limekuwa jinga jinga kweli. Yaani wewe bado kidogo ukote makopo tupumbavu wewe.
Bahati yako ndio maana nguo za wazee unavaa we kijana.
Shenzi wewe, yani umri wenyewe hajafikia kuvaa makoti.
Chizi jamaa na akili kwanza huyu.
Anavaa makoti masuala makubwa yani.
Jamani. Jamani, hebu tudiscuss kwa tunamsaidiaje?
Eh?
Ah, watu wengine wana vitu vya ajabu ajabu.
Unisamehe bure.
Pengine yani
Mama, mwanetu.
Sameni bure.
wanasema uchulo si ndio?
Achana yule aliyeondoka. Baba hana chochote huyu kaka yetu, yani tumsaidie.
Jamani, sikilizeni niwaambie. Kauli zinazotokea hapa mimi zinaniumiza. Huyu ni mzazi wangu. Mimi kuna siri ninaijua, japo ni ya muda mrefu.
Siri gani?
Tuambie.
Kuna sehemu nahisi tunaweza tukapata fedha za kumtibia baba yangu,
Kuhusu ugonjwa au?
Kweli?
Mambo si
Tunakopa au za kwake?
lakini nisikilizeni, lakini hizi fedha ni siri yangu na baba yangu tu, hakutaka mtu mwingine yoyote ajue.
Zitamsaidia akachukue.
Sasa kama ni siri na baba yake yupo kwenye hali kama hii, ataendelea kuficha siri mpaka lini?
Atakufa.
Unataka hapo?
Cha msingi hiyo kama ni siri.
Kwa ajili ya kumsaidia baba yangu, kwenye kitanda cha baba yangu kwa chini kuna mkeka umetandikwa. Chini ya ule mkeka kuna shimo, kuna hela.
Hela. Ziko wapi? Sasa nini?
Wewe.
Wewe njoo kwanza, njoo kwanza tujadiliane kwanza.
Wewe vipi?
Atakufa sasa hapo huyu.
Hapana, tujadiliane kwanza.
Ngojeni sasa.
Hapa tayari amepona, kwa sababu shida ilikuwa ni pesa, shida ilikuwa pesa.
Wanataka kukimbia kwenda kuchukua hela, kaa kwanza.
Hapa tayari.
Pesa ishapatikana.
Sasa mnapokurupuka mnahisi mtazipata bila mimi.
Aha, umeona?
Ashasema chini ya kitanda.
Sasa unajua sawa,
Sasa unafika ukifika
Kaa, hiyo ni siri, kaa.
kitanda sehemu gani sasa?
utazikuta, utaziona.
Unajua ni sehemu gani?
Kaa, siri ni ya huyu na huyu.
Kama nile kashasema chini ya nini? Ya kitanda. Lakini nakusubiri sasa. Kuna kuchukua hela ndani, napeleka hospitalini. Mnashangaa shanga.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Utakuja kushika nyoka kwenye chini ya vitanda vya watu wewe.
Baba, mdomo koma.
No.
Jamani, nashukuru sana kwanza kwa kipindi chote nilichokuwa naumwa, mmenihudumia. Nashukuru hapa najisikia faraja ya kuwaona hapa mmekusanyika hapa kipindi chote hichi, kwa kweli asanteni sana. Sina la kuambia kwa sasa, yaani asanteni niseme hivyo. Kwanza namshukuru na mwanangu hapa amenipigania na kukutana hapa.
Na kunisaidia kwa kweli. Na sasa hivi nina afya njema, naweza nikafanya kazi ambazo nilizokuwa nazifanya kwa sasa. Kwa sababu kweli shamba zangu nilikuwa nalima, naamini nitarudia tena kwenda kulima. Nashukuruni sana kwa hilo mwanangu.
Sawa. Tunashukuru kwa sababu hali tuliyokuwa tumekutana nayo pale kipindi ambako unaumwa, aisee, ulikuwa na hali mbaya sana. Kwa hata sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi unaonekana sasa hivi mwili ni ubora wako. Ni maana ulikuwa na hali mbaya sana. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kukutazama mara mbili usoni. Ulikuwa na hali mbaya sana. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli mpaka umepona. Yaani aisee, Mungu ashukuriwe sana.
Yaani kiufupi tu kaka, ulikuwa na hali mbaya.
Ndio.
Yaani hali mbaya, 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 mbaya mno. Yaani na shukrani zaidi ziende kwa mwanao.
Namshukuru sana.
Ambaye ni mwanetu. Yaani shukrani zaidi ziende
Hodi hapa.
Kaka. Kaka.
Hodi. Ndugu wangu.
Naona mtu na mdogo wake hao. Acha.
Anampenda sana kaka yake huyu.
Tayari.
Anampenda sana. Yaani alikuwa ba mdogo ba.
bwana Gusa.
Hivi toka utoto kwa hivi
walikuwa hivyo hivyo. Unajua malezi ya watoto lazima walee vizuri. Ndio maana unaona wanapendana.
Kweli kaka, hapo umepambana kweli sasa hivi. Maana
Yaani kaka wewe ulipotea,
Naona kijana wako wamekuwa mkubwa sasa hivi. Na yule ni nani? Maana hajakutambulisha
sana.
Asante
Karibu sana.
Shikamoni.
Baba.
Baba.
Mwanangu.
Karibu kaka hapa.
Nashukuru nimekuta mzima mwanangu.
Baba.
Mwanangu Mbona sasa hivi umekuwa stopa.
mdogo.
Bwana mjini kuzuri huko.
Kawaida baba.
Bwana ona mwanangu hadi mwili wote hadi mimi sina mwili sasa hivi.
Baba kama unakuja, unatisha.
Watu wa mjini hao. Nasikia baba mzima ndo anakuja mjini.
Wae, hizo.
Mzee.
Tawala.
Sawa sawa.
Amekuja na kishori.
Mwanangu.
Sasa. Mbona
Huyu wifi yako, huyu ndio shemeji yenu. Baba, huyu mkamwana wako nimekuletea.
Karibuni sana.
Ehe.
Karibu mama.
Asante baba.
Asante sana. Karibu sana.
Asante baba.
Lakini nimeumwa sana mwanangu, hata kuja kuniona.
Unasema ni nani?
Baba, sikupata taarifa.
Kaka. Nani huyu?
Kwani kuna tatizo?
Nimesikia. Nani?
Afu nyie hebu tuzeni.
Ndio miguu yako unakuja nayo hii tu.
Jamani hizi.
Unapiga ulisi bana.
Basi tulieni kwanza.
Amheshimu kikao cha hapa majoki kikao kinahusu nini?
Siri ya nini?
Hebu acheni afu wewe kuwa na adabu basi. Na miguu yako kila siku miguu yako hiyo mieusi kama mganga kienyeji bwana.
Sawa, haina tabu. Lakini wewe nishapita naye.
Wewe, hebu kunywa kwanza. Unajua wewe unavurugu sana.
Sasa nasema ukweli. Huyu
Hivi ba mdogo huwezi kunyamaza wewe.
Umepita nini?
Mchanganyo.
Yaani nini maana hiyo mchanganyo?
Hivi baba, hivi mtoto umelitolea wapi?
Basi basi acha nyie, nyamazeni tufuate kitu kileta hapa. Tuendelee.
Bana kaka, tunashukuru kwa kutushukuru jinsi tulivyokuhudumia wewe.
Ndio.
Mpaka umekaa sawa.
Sawa sawa.
Lakini tulitaka tukupe taarifa moja. Ni kwamba tulitumia juhudi zetu zote.
Ndio.
Nguvu zetu zote, kama unavyotujua maisha yetu yalivyokuwa magumu. Tukaa tumefanyeje? Tumemaliza hela zetu zote.
Sawa sawa.
Na kwa kukuangalia wewe ulikuwa unakaribia kufa, ikabidi tumuulize binti yako kwamba tumetumia nguvu nyingi zimeisha. Je, kaka yetu hana hata kidogo kitu
cha kuuza
au mali yake yote imsaidie? Ndipo alipotuambia baba, una akiba ulificha sehemu. Kwa hiyo tukawa tumechukua zile hela zako. Tulia baba, tulia kwanza tukuelekeze baba. Tulia tumalize.
Unasema?
Tukawa tumechukua zile hela zako, tumekuhudumia, hela zingine tukagawana.
Kama hivyo unaona baba tumependeza. Na dhahabu hizi nimevaa kwa ajili yako baba.
Sikiliza.
Hivi wewe mwanangu, nilikupa ujumbe gani wakati mimi
Lakini baba, ulikuwa unakaribia kufa.
Hata kama ningekufa msingetumia pesa zangu wewe. Msingetumia pesa zangu. Hata ningekufa sawa.
Matatizo mengine watu wengine umri sisi.
kwa sababu
Yaani umri unapozidi na akili zinashuka.
Wewe bwana mdogo na ulandage wewe.
Sio kweli.
Acha ujinga.
Hali ulikuwa nayo kwa swali nzuri. Na tutumie zote.
Nini? Nitulie nini? Kwa sababu wametumia pesa zangu nilikuwa hivi wewe mwanangu nilikwambia
pesa
bila pesa haujui nizo nimetoa sehemu gani?
Wapi? Je, ungekufa zingefanya nini hapa
Hata kama ningekufa ungeziacha mle mle chini ya uvungu. Kwa nimeziweka
Kama mabaya. Sasa. Yaani wewe hapana utabakia. Subiri sasa. Uhai na pesa kipi bora?
Pesa. Bora pesa.
Unaona sasa?
Kwa nini mtumie pesa zangu? Kwa nini mtumie pesa zangu mdogo wangu?
Jamani, baba anataka hela yake kweli. Kaka anataka hela yake.
Mimi Unasikia?
Sisi tunatumia pesa zetu.
Ninachotaka ni pesa zangu.
Unataka hela zako?
Sasa hivi
Yaani si huruma zetu zinatupanda.
Mimi
Kweli baba, unataka nini?
Wewe mwanangu.
Kinachoonekana,
Umeshawahi kupewa
huyu bado hajapona.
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 Eti uko sahihi kweli?
Wewe nisikilize, umekuja na pesa yangu.
Sikiliza baba.
Ndio, nikusikilize nini?
Baba, unajua pesa na uhai.
Bora.
Uhai ni bora kuliko pesa. Pesa inatafutwa, lakini uhai huwezi ukautafuta kamwe.
Nikuulize swali. Unajua pesa yangu nilitafuta wapi?
Hapo ndo nilisema tumzikeni.
Pesa yangu wapi? Pesa yangu unajua nimetafuta vipi?
Baba, sasa hivi umepata nguvu.
Ndio nguvu ninazo.
Mwenyezi Mungu amekujalia umepata nguvu.
Wewe jamani, nataka hela. Kwanza wewe mwanangu wewe.
Huyu hapa
Nataka hela.
Nyumba yangu.
Wewe kwenye familia yetu umepata nini?
Mimi nataka ni hela.
Mimi nakuja kuharibu familia wewe. Una mimba ya huyu yule ni nani yako wewe? Yule
Mumezimia mimi nataka ni hela yangu tu. Mimi nataka hela yangu.
Wewe.
Kaka, amka. Amka.
Hii familia matatizo gani hii familia hii?
Kaka, amka.
Familia zingine sisi na laana za ukoo. Mimi niondoke zangu.
Hii familia mauzauza. Inatokea ile jeshi, inatokea ile inaisha. Sasa mimi nasubiria nini? Babaki na dada yako, na dada yako na kaka yako wenyewe hapo. Wewe.
Jamani, njoni mnisaidie kaka.
Aise. Singezimia hapa. Ningekufa jitu.